E bana, tunapoizungumzia industry ya uchekeshaji ama ucheshi hapa Bongo, huwezi kukosa kulitaja jina la mzee wetu, au sio? Kingwendu, mzee wa raha duniani. Unakumbuka kipindi kile, mzee wa raha duniani mwenyewe, Kingwendu mwenyewe. Kwema
Eh bwana, très bien, est-ce que c'est bien à comprendre bwana?
bana bwana,
Habari ndio hiyo.
Hiyo lugha gani hiyo?
Hiyo Kifaransa hiyo.
Kifaransa.
Hiyo Francais. Tumeishi sana Kongo kwa raha zetu bwana. Tunapiga piga mashozi wasanii wakubwa, tunaenda kila nchi wapi na nini, East Africa tumeshamaliza hii Ulaya nini. Kwa hiyo nimekaa Kongo karibu takribani miezi 6. Kwa hiyo nimekipenda sana Kikongo.
Okay.
Lakini nikaja kukipenda mwishoni na karibia kurudi imebaki kama wiki 2. Nikakipenda sana, tulipata rafiki yetu mmoja ambaye anaimba imba sana hip hop na nini na nini. Kwa hiyo alikuwa na coach coach kidogo.
Ah, na wewe unachana.
Aya, kama kawaida. Mule mule.
Hebu tupe freestyle kidogo hapa Kingwendu.
Yo, aha. Kidogo ndio nimevaa barakoa, ndio maana yake tunajikinga na corona. Ila hapo tupate live. Aha. Yo, aha. Bwana mimi nasema na wewe vipi unanitazama usoni? Haja imekubana samahani, nenda chooni, usende hivi hivi na kopo lako mkononi, bila ya kusahau toileti pepa mfukoni. Huenda bahati mbaya maji yatamwagika chooni na ndipo unapozama toileti zako mfukoni, ila jiangalie, usitoke na kinyesi mkononi. Watoto wakishtukia mwanangu atakukalia koni. Heno heno, ila kwa kweli, umeona maisha hayo?
Nimeona uko vizuri kweli, nimekubali, nimekubali, nimekubali sana.
Niko vizuri.
Kingwendu, unajua bana, mimi nikikuona tu mara kwanza una sura yako lazima nianze kucheka. Nilivyokuona tu nikaanza kucheka. Ni kweli ucheshi lazima mtu awe na sura kama yako?
Ah, no, sio kweli. Kwani mimi na sura mbaya? Mimi handsome boy. Unaona bwana?
Unachekesha lakini.
Kuchekesha si fani yangu. Unaona bwana? Hiyo fani kama umesomea labda ualimu au sio bwana, labda umesomea udaktari, ni fani yako umesomea. Na mimi nimesomea uchekeshaji. Kwa hiyo sio sura ndio inayochekesha. Ni baadhi ya maneno na kujitengeneza mwenyewe fence yako ni sura yako, sawa bwana? Lakini mimi ni handsome boy. Unaona bwana? Japo nimevaa barakoa lakini ni handsome. Nikivaa barakoa hapa kwa raha zangu.
Boy mwenyewe.
Hey, hatujakaa mita moja. Nataka tutengane mita moja, samahani.
Hivi Kingwendu, nipe siri ya mafanikio ya hizo ndevu. Unajua tangu mimi nimeanza kukuona mdogo bana, hizi ndevu ziko vile vile, huwa hazirefuki wala huwa hazinyolewi.
Unajua bwana, kila msanii au kila binadamu ana hobi yake. Ana kile kitu anachokipenda kitu gani. Mimi napenda sana ndevu, napenda kuweka nywele ndefu. Ukiniambia ninyoe ndevu utakuwa umenikosea. Unaona bwana? Hata mke wangu nagombana naye sometimes. Oh, nyoa ndevu. Nyoa una wazimu. Mimi ndevu kwanza ndio brand yangu.
Brand hiyo yenyewe.
Sometimes nikinyoa ndevu watu wanashangaa, huyu ndo wanaulizana bwana, huyu ndo Kingwendu kweli?
Au tumekosea?
Au tumekosea? Mpaka unapata shida wananifuata. Eti baba samani, wewe ndo Kingwendu? Nikamwambia kwani vipi? Ah, unafanana kwa na Kingwendu. Ananiambia ndo mimi. Sasa mbona Kingwendu ana ndevu wewe una ndevu? Nikamwambia ah, mimi ndevu simetoa bwana. Nikiwa nyumbani natoa ndevu. Lakini nikiwa kama niko kazini lazima niweke ndevu. Habari ndio hiyo. Unaona bwana, ndevu kufuga inategemea na wewe mwenyewe unapenda nini. Mimi napenda sana ndevu, napenda kuweka nywele ndefu. Nacho nakipenda.
Kingwendu, nilivyokuona tu na unavyokufuatilia sana, muonekano wako unaonekana ni mtu fulani una maisha mazuri. Hiyo ndambi sio mchezo mzee wangu. Umeona hicho kitambi hicho? Unaona hicho kitambi eh? Nikasema eh.
Haya maumbile. Haya ni maumbile tu, unaweza kuwa na kitambi. Hata mtoto mdogo sasa una vitambi. Mtoto mdogo na miaka 5, miaka 6 na kitambi iko bonge la baba kitambi. Unaona bwana, hii ni sisi wa Tanzania ndipo tulivyo bwana, tukilizika kidogo tu tuna kitambi. Mtoto na kila vizuri, akipata ubwabwa na nyama, akiamka asubuhi anafagilia maisha safi, kitambi hiki. Na sisi tupenda vihela kidogo, ukiona vihela kidogo sasa vile kutumia tumia la duniani kitambi hiki.
Lakini
Ha?
Kingwendu, unasikia una maisha mazuri sana bwana. Hongera.
Ah, maisha ya kawaida nashukuru asante, lakini maisha ya kawaida. Maisha ya kawaida ni yale yale, kawaida sana tu.
Badilisha badilisha magari.
Magari kawaida ni hobi mwenyewe ukipenda bwana, ukiweka malengo bwana, mwaka huu nifanye hivi, nisomeshe watoto, mwaka huu nifanye hivi, mwaka huu nijenge nyumba yangu mpya, nimalizie nyumba ya pili. Au bwana ninunue gari, malengo unategemea na unavyofight wewe mwenyewe na katika masuala yako ya kustruggle. Unaona bwana, ni malengo. Hata leo kesho ukitaka gari unapata. Malengo tu. Una chakula kwanza siku 3 siku 4 wiki nzima na chakula au unaweza ukala lakini ukamenti maisha sometime unakula dagaa kila siku bamia nini, lakini unachokipata baada ya miezi 6 tayari unaona gari. Ndivyo inavyokuaga. Usione mtu ana gari ni shida. Mazingira magumu, unapata gari kwa mazingira magumu, tunahangaika kweli. Mfamaziara nini? Sasa maisha magari na tuna magari lakini tuna maisha magumu.
Hatari.
Kingwendu, mmoja kati ya wachekeshaji ambao pia wanapiga sana show nje ya nchi ni pamoja na Kingwendu. Hizi connection hizi nani huwa anafanya hizi connection? Maana nasikia mara Ujerumani, mara South Africa. Nikasema nitakapoona mzee wangu bwana inabidi atupe siri ya mafanikio.
Okay, sawa. Bwana, mafanikio kwa kweli kwanza kazi yako. Kwa sababu ukifanya kazi vizuri, watu wanakupenda na watakuhitaji katika shughuli nyingine nyingine. Unaona bwana? Sasa baada ya kufanya kazi zangu vizuri tangu nilivyoanza miaka ile ya nyuma mpaka leo, CD zangu nyingi zimesambaa East Africa na duniani. Unaona bwana? Kwa wananiona na wananipenda kutokana na zile freestyle zangu. Kwa hiyo napata mialiko mingi sana, napata connection nyingi sana kutokana na kazi yangu nzuri, kwa sababu wanajua kwamba promoter akinichukua mimi Kingwendu lazima aingize hela. Akinichanganya labda na mtu mwingine lazima aingize hela. Lakini hususani Kingwendu, mcheshi, mtu wa watu. Ukiwa na stress mimi ndo daktari wako wa stress na kutoa stress zako zote kwa raha zako. Unaona bwana? Kwa hiyo ni connection na kazi yako ikiwa nzuri. Unaona bwana? Na kingine nataka kusema kwamba ile heshima na ku keep time. Msanii mwingine unaweza kwenda kwenye show unatakiwa saa 3 kamili uperform, lakini msanii anakula mibia zake mara hivi kafanya hivi mara mademu nani, anaingia saa 8. Watu wanachukia msanii gani mpaka saa 8 anaingia saa watu hobi ishaisha, watu washakunywa pombe washalebwa, ni shida tupu, lakini unatakiwa ufuate masharti ya kazi. Naona bwana, ukiambiwa saa 3 wewe tayari saa 1 ushajipanga, saa 2 kamili kwa attention, 3 huko. Kwa hiyo hii inanilinda sana, keep time sana, inanilinda sana hii katika shughuli zangu zote. Alafu ile usiwe mkorofi msanii. Natakiwa usiwe mkorofi. Naona bwana, ukipewa advance kilichobakia kama hujapata somba unapiga mahesabu, atakulipa siku yote, asipokulipa atajuana na Mungu wake. Unaona bwana? Lakini umepewa advance halafu nyingine hujapata, tayari kelele, shida, matusi, ngumi, mnapigana. Kwa mnaenda kidogo kidogo tu bwana, advance umenipa sasa, hela iliyobaki na show yako nishaifanya hapo, okay. Kwa sababu tayari mmeandikishana na sheria unayo, huna tatizo, vidhibiti unavyo. Ya nini kugombana na promoter wako? Ile ndio inaua sana wasanii, wanakosa show kwa sababu na wasanii wengine wanakuwa walevi, wanalewa, wanashindwa kufanya kazi, kuperform vizuri. Wanaperform wamelewa, inakuwa tayari wanashuka kisanaa na wanashuka vile hawawezi kupata kazi kivile.
Vipi wewe kilauli uliacha?
Nini?
Mambo yetu yale.
Mimi Wewe mimi mtu mzima sasa hivi nimeacha kabisa masuala ya pale.
Glass kidogo na nini?
Sipigi.
Uko unapiga kweli kweli.
Kipindi cha nyuma. Na soko si nilikuwa nafanya kazi kampuni ya bia bwana.
Uliacha lini? Uliacha lini?
Unapata sasa takribani mwezi wa 4 unadhani. Mwezi sasa wa 4 unapiga. Na sasa mwezi wa Oktoba wapo ndo kabisa.
Watu wanasemaga tunapumzika, baadaye tutakuja kuendelea.
Hakuna miezi 4 tunapumzika vipi sasa? Na miezi 4 nakaribia miezi 5 sasa hivi. Na mimi nishaona kwamba na familia afu nishakuwa mtu mzima, niache tu.
Uko vizuri. Kingwendu, najua sasa hivi bana kuna wachekeshaji wengi sana sasa hivi, au sio? Na unafuatilia bila shaka.
Sana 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 nafuatilia fuatilia kama nikipata muda. Nikipata muda nafuatilia, lakini kwa kiukweli muda nakuwaga sina. Lakini nikiwafumania huwa naangalia kina MC Pilipili. Naona bwana muona pale MC nani yule dogo yule wa Kenya,
Eric Omondi.
Eric Omondi, yeye dogo yuko vizuri. Huwa nafuatilia.
Okay. Show yako ya mwisho umelipwa kiasi gani?
Show ya mwisho nililipwa milioni 10, ilikuwa Ujerumani. Germany nilikuwa na show 3, na maana show 2 nikalipwa milioni 3 3, show ya 4 nikalipwa milioni 4. Nauli go and return juu yao, kula kulala hoteli nini ilikuwa ni juu yao. Hiyo ndio show ya mwisho ambayo nimelipwa hela nzuri, ni milioni 10. Yes.
Sawa. Umekuwa ni mchekeshaji ambaye pia umepata bahati nzuri sana na tunaona sasa hivi umekuwa mtangazaji. Hongera sana kwenye hilo pia.
Nashukuru sana.
Lile dili lilikuja vipi lile?
La utangazaji. Bwana, sisi bwana watu tunafahamika na viongozi wanaangalia. Unajua hizi media wanaangalia hata business. Nani akufanyie tangazo hii business yako iuzike? Unaweza kumchukua mtu wa kawaida kawaida akafanya tangazo la kisawa, anaweza, lakini hawawezi kuangalia sana TV hivi. Lakini ukimchukua msanii kama Kingwendu na kufanyia tangazo lako, lazima watu waangalie sana TV. Nani Kingwendu kashaenda, kuna tangazo fulani huko nje uone. Kuna anatangaza. Kwa hiyo watu wanakimbizana kwenye mabaa, kwenye nini, wanakuja kumuona Kingwendu anatangaza kitu gani na uchecheshi wangu, kwa mambo yanaenda. Kwa hiyo kule wameona kwamba Wanitafute, waniite, wanifanyie interview upande wa magazeti.
Hivi siku ya kwanza unaambiwa Kingwendu bana, wewe utakuwa mtangazaji kusoma magazeti na hujawahi kabisa kusoma magazeti hata siku moja.
Kwa vile hiyo kazi nilikuwa naipenda sana.
Utangazaji.
Ya utangazaji nilikuwa naipenda sana. Kwa hiyo jinsi walivyonielekeza, jinsi usomaji wa magazeti utakao usome hivi, usoma vichwa vya habari, kwanza soma uelewe, soma kichwa cha habari afu soma habari yote uielewe vizuri. Na ukishaelewa habari vizuri, kwa hiyo katika kusoma magazeti unasoma kichwa cha habari, alafu ile habari ya ndani ulielewa unaanza kuihadisia ukiwa uko open bila kushika gazeti. Unaona? Yaani kama ile maneno umea claim au sio bwana, fulani amemchinja mke wake eti kisa wivu. Unaona? Kwa hiyo unaanza kuangalia ulolongo umesoma wivu ulikuwa kwaje, sijui alimfumania na bwana, sijui alimkuta chochoroni anakula denda na mshikaji na nini na nini. Kwa mshikaji akaona no problem, kwani nichukue panga nimuue na nini. Kwa hiyo sio vizuri uuaji, ukatili na nini na nini. Kwa hiyo watu wanafurahi wanaweka manjunju fulani. Watu walisikia raha duniani. Yes.
Na magazeti yale ya Kiingereza ulikuwa unapita nayo kidogo?
Hamna.
Unajua shule kidogo hapo ilikuwa utata.
Shule ipo, ilikuwepo, lakini sasa unajua so kila lugha unaweza ukaielewa. Unaona bwana? Kiingereza ni lugha. Hata wewe unaweza kujifunza leo ukajua Kiingereza. Hata mimi nikiamua kujifunza Kiingereza naenda tuition. Bwana, English course. Najifunza Kiingereza ndani ya miezi 6, nikiamua kama kichwa changu chepesi miezi 3 mimi najua Kiingereza. Isipokuwa katika masomo naweza kusema labda lugha nani somo nisilolipenda labda ilikuwa Kiingereza, pengine nilikuwa nakimbia Kiingereza.
Unakimbia sana darasani.
Somo labda la Kiingereza inawezekana kama sielewi vizuri na uko babako. Unajua somo la Kiingereza ukikosa zile nani kidogo tu unaweza ukala bakora. Bwana. Unaweza ukaulizwa how are you ukashindwa kujibu. What the meaning continuous tense ukashindwa kujibu what the meaning what is continuous tense, what the meaning verb huwezi kujua kwa sababu lazima ukimbie. Kwa hapa inakuwa shida, unakula bakora bila sababu. Kwa hiyo Kiingereza ni lugha ya kawaida. Ni ila naielewa so sana kivile, yani mdogo mdogo na papachia. Kiingereza nakijua so sana. Broken English kidogo na nani la duniani.
Unabonyeza humo.
Nabonyeza bwana.
Kingwendu, mara mwisho nakumbuka lile hajatulia huyu dem mapepe ilienda sana ile, unakumbuka?
Ai bwana, ile trend sana mwana.
Trend lile.
Trend kweli ya mapepe.
Baadaye nikasikia tena Z Kingwendu, nikasema mzee wangu vipi tena, kaanza vizuri na juzi kati nikasikia una collab tena na Diamond, mpaka leo hatujaiona.
Sasa ile zili baada ya mapepe ile zi kidogo nikaja na maharage mboga matunda kidogo ikaja na kitu kimoja kinaitwa nitafanya mipango mbinguni niweke turubai na nini, lakini kiukweli kabisa mimi ni mchekeshaji, mimi sio mwimbaji. Unaona bwana, na ndio maana kuona zi kwenye kuimba mimi sio mwimbaji kama kina nani kina nani hao naona kina Unaona bwana, kina Mwana FA waimbaji, wana watu wa hip hop. Mimi sio mwimbaji, mimi ni comedy, mchekeshaji. Kwenye kuimba kule mimi nabahatisha. Nikifumania mapepe mapepe, ikifanywa promo, ikipoa airtime, anyway nyimbo ilikuwa nzuri na message safi. Na bado na nyimbo vile vile na ili corona ikiisha hii COVID-19 kuna nyimbo fulani ambayo tayari nataka nikaimbe. Nilikuwa tayari nishajipanga kuimba na dogo huyu wanamuita Konde Boy.
Harmonize.
Na Harmonize.
Sasa ile collab yako vipi na Diamond?
Ile collab na Diamond yule dogo kwa kweli yuko busy sana. Wewe mwenyewe unajua hicho kitu.
Unampigia pigia simu apokee.
Yule dogo hana malingo ya kuto kupokea simu ya mtu. Hata kama anakujua hanaga malingo, anakupa live kana kuchana kwa sababu na mimi niko busy kweli mwanangu, usijali, lakini tutafanya collab. Hana tabia. Wapo wasanii na wajua wakubwa tu wametokea kabla Diamond, ndio ana tabia ukimpigia simu anampa mkeo apokee. Muulize nani? Anasema Kingwendu. Kingwendu akisema bwana vipi? Safi bali, safi njoo inakuwa safi. Vipi? Bwana nataka nipige collab naye na nani? Inakuwaje? Nitakujibu kwa wakati wangu napojua mwenyewe. Nitakujibu kwa wakati wangu. Haina noma. Siku kwa siku nakaa dada wiki mbili ukimpiga tena sio nani Kingwendu? Unasemaje mimi? Bwana sasa inakuwaje kwa sina muda. Ile sio ile. Lakini dogo Diamond hanaga problem. Yaani kikwambia bwana mimi sina muda kweli hana muda, yuko busy na kweli nilikuwa naona. Bwana siku fulani njoo tufanye kazi, huyo anafanya kazi. Unaona bwana? Harmonize yuko vizuri. Unaona Harmonize yuko free free sasa hivi, hana ile pilika pilika sana kutokana na ile gonjwa la corona na nini, yuko vizuri, hana ile pilika pilika.
Harmonize unapiga naye.
Kwa hiyo wakati wote unaweza kusikia collab mimi na Harmonize. Tena bonge la collab kweli kweli. Unaona bwana, nyimbo zile za kirumba rumba na sio nyimbo za mapenzi kisana mapenzi. Lazima utengeneze nyimbo kulingana na jamii wanaipokeaje. Message. Naona bwana, sio mpenzi wangu, umeniacha, unanikimbia mpenzi, I love you. What is this? Mapenzi. Kila nyimbo unapa mapenzi. Kwani usiimbe corona inasumbua Tanzania na dunia nzima? Eh? Kwani usiimbe corona? Eh? Kwani Usiimbe kutokana na jamii kwamba watu wanapigana ndani ya nyumba na nini sio vizuri na nini. Kwani usiimbe? Kwani usimusie kama ni mwanao? Mfano kuna nyimbo nilikuwa niimbe na bwana mdogo Dai kwamba ile mwanangu ambaye nampa usia mwanangu, maisha ni magumu, kila mtu na maisha yake.
Unamaanisha Diamond, si ndio?
Usitamani cha mtu, cha mtu cha ndugu kinyesi. Naona bwana, ukikiona kiteme mate. Message namna hiyo. Au sio bwana, fanya kazi kwa bidii mwanangu. Maisha mpela mpela. Au sio bwana? Sio imba mapenzi tu. Niko mmoja tena na bwana mdogo na HARMONIZE naye namuelekeza kuhusu maisha kwamba asiwe na hasira kwa mke wake. Unaona bwana? Kwa sababu yeye ashapata taarifa bwana mke wake sasa kuna mtu mmoja ana mega mkewe. Kwa akachukua panga na nini kwenda kumtafuta kwenda kumua, akamwambia hapana, hasira ni hasara. Jela kubaya.
Ile kolabo la HARMONIZE.
Hasira ni hasara mwanangu. Ukifanya hivyo utaenda jela. Jela kubaya. Uswahilini kutamu. Hata ulale na njaa mwanangu HARMONIZE, maisha yanaendelea, lakini sio jela. Unaona bwana? Kwa hiyo piga konde moyo, maisha yanaendelea, maisha ni yale yale. Hiyo.
Ile kolabo ya Mzalamu na Makonde.
Aya. Bonge la dude. Mwanangu wamo kwani vipi mboni panga mkononi, sema unakwenda shamba kulima ama kukata majani. Kama una matatizo mwanangu niambie we, nikutoe stress na nikupa ushauri wa bure. Ila kwa kweli hapo mdogo sasa nani HARMONIZE anakuja sasa hapo. Wewe KINGWENDU ho, hebu usinipe hasira. Wena musaka memubaye wangu baba we, anaye nichukulia. Wena siku mimi nikimuona baba we, lazima nitakwenda jela. Nani we sasa? Ah, mwana nipiga kola. Nampa sasa tena ya pili. Naona bwana. Twende nitampa ya pili. Tunapoteza muda. Twende.
Asante. Sema ili kolabo litakuwa sio poa.
Yeah, hilo kolabo ni hatari sana. Kolabo ni hatari mno. Naona bwana, kwa sababu ule dogo hajabezi tu kwenye Bongo Flava na hajabezi tu labda kwenye nini? Wanasema singeli, lakini kokoto utamuelekeza hata kwenye rumba kwenye nini anakwenda sambamba. Yuko vizuri. Naona bwana. Naamini kwamba ataweza. Na collab itakuwa ni tamu sana.
Kolabo itakuwa tamu sana. KINGWENDU mwaka 2015 bwana tuliteleza kidogo tukaanguka kwenye uchaguzi.
Ndio.
Na hii ni 2020 uchaguzi pia na kama panapo majali corona itakapokuwa ipo nadhani mambo yatakuwa vipi, tunategemea tena kurudi.
Bwana, mimi mwanajeshi, mara nyingi mwanajeshi hakati tamaa na hawezi kurudi nyuma. Mimi narudi tena kama kawaida, sema janga tu.
Tunarudi tena upya.
Kama kawaida. Hakuna kuogopa, ni mule mule. Siasa kwenda mbele.
Sasa KINGWENDU, mara mwisho bwana nakumbuka bwana tuliuza ile ya ST ile. Mambo yakaenda ndivyo sivyo. Tukaingia kwenye madeni tena. Na safari tunauza tena ile Crown.
Bwana, inategemea kwa sababu kipindi kile niliishiwa kabisa, nilikuwa sina mdhamini wa kunidhamini na nini, lakini nilikuwa nimefanya kampeni kwa kutumia hela yangu. Kwa ofisi zangu zote nilikuwa nimeuaua, nimetoa toa hela mule mote, ofisi zangu zimekufa. Nikaishiwa hela, nikakopa, nikawa na deni la milioni kama 10 hivi. Unaona bwana, baadaye hazikutosha. Ndio nikauza ile ST. Ndio ikanisaidia kwenye kumweka ule IT wangu pale nani hapa wilayani na wale mawakala. Lazima mawakala msikilize mbunge wao. Naona bwana, chakula nini, kulinda, kuweka walinzi pale na nani, unajua tena gharama zote zilikuwa za kwangu. Kwa sababu chama kidogo kiliyumba kutokana na pesa ilikuwa haipo. Unaona, kwa mimi nikatumia gharama zangu.
Unaona tumepata sponsor
hivi napo nilikuwa tena sina gari. Maana kipindi kile nilikuwa na gari kama tatu hivi. Nikauza ile TI, nilikuwa na TI, nilikuwa na Noah nyeusi, nilikuwa na UST. Kwa hiyo nikabaki sina gari. Kwa hiyo kuanzia mwaka 2015 nikayumba, 16 nikayumba sana kipindi kile, kwa ule nilikuwa sina tamaa kununua gari. Sawa, ni aibu msanii huna gari, ni sio vizuri, unapanda pikipiki unaweza kupata ajali na nini na nini. Washabiki ununua gari KINGWENDU bwana, gari zako vipi umeuza nini na nini? Majirani wakaongea sana kwamba KINGWENDU tayari chali hana lolote, ana madeni na nyumba tayari inadaiwa, ile nyumba si iko chini ya benki. Mambo mengi wameongea sana.
Ndugu wakaingilia juu.
Ndugu nao wakasema hivyo hivyo na wakalaani baadhi ya ndugu wengine wakanipongeza, ndugu zangu wengine wasema safi sana KINGWENDU, safi mfalamana. Naona bwana. Lakini anyway mimi kipindi hicho mihula hiyo hapo kuanzia 2016 na 17 na 18 nikasomesha somesha watoto zangu hiyo kidogo kidogo na nini na nini. Madeni nikawa nimemaliza baada ya kwenda zangu Ulaya Nikarudi nikasolve deni kidogo, nikaenda South Africa, nirudi South Africa, nikamaliza deni, nilikuwa sina tena deni, niko free of charge, amani na upendo. Unaona bwana. Ndio niliona kwamba 2019 na 20 nikaona kwa nini nisitafute gari hata mbovu yoyote ile, hata kimeo. Lakini Mungu alinijalia bwana, mambo yakaenda mazuri, nikapata vihela kidogo. Kwanza kabisa nilikuwa na Land Cruiser Prado kama una iko nyekundu. Unaona bwana, nilikuwa na Prado nyekundu. Na sio kama nilikuwa na Prado nyekundu, ninayo. Bahati mbaya ile, bahati nzuri nikapata hela juzi kati hapa. Kuna jamaa yangu akanishauri kule Arusha, bwana ilete Arusha uifanyie tour hii gari nzuri na nini, Prado safi na nini, ongezea bodi nyuma na nini, nikaona yes sio mbaya. Kwa hiyo nikaenda kujaribu kule tour, imeenda vizuri, yuko vizuri. Yaani kama wiki mbili tu ndio kaja corona. Hali imekuwa mbaya kule. Naona jamaa sasa nirudishe gari, nikasema gari kaa nayo. Huko nikanunua tena kigari kingine, ka clown paka mweusi ninaye hapo, baadaye mtaenda kumkamata kumchukua na kumwangalia vizuri. Nina paka mweusi hapo na clown.
Ni moto yule paka.
Sana. Lakini kidogo leo tairi ile moja imepungua upepo kabisa, imekufa. Kwa hiyo sikuweza kwenda naye kazini. Unaona? Lakini maisha ni yale yale, maisha ni kujipanga, maisha ni kuamua tu unafanya nini. Unaona bwana? Lakini huwezi kuwa na gari afu una maisha au kama hujajipanga vizuri, maana wasanii wengi ni starehe. Kipata hela yake na nini starehe, akinunua gari ndo basi na nyumbani akai, haonekani, starehe nyingi sana vijana sasa hao. Lakini mimi sikufanya hivyo. Cha kwanza niliingia kwenye sanaa, kwanza nyumba. Nastirika, sijapanga hapa, niko nyumbani kwangu.
Vizuri sana.
Cha pili nikaangalia gari, nikanunua gari na nikamiliki gari kama tatu. Bahati mbaya nikayumba kutokana na ile sakata zima la ubunge. Lakini tena nikarudi tena nikanunua Prado. Prado 2 nyekundu nayo. Huko na huko tena nikajikwamua kwamua sasa hivi na Crown. Gari ya kisasa kwa sababu ile Prado iko namba A. Hii hapa ni D. Unaona, kwa hiyo safi, ile iko kule Arusha, hii iko Dar es Salaam na enjoy. Niko vizuri.
Uko vizuri. Kingwendu bana, nilipofika hapa nyumbani kwako nikasema da, mzee wangu damu kweli bado inachemka. Nimemwona mtoto wa mwisho mdogo sana.
Huyu ana miaka 2.5, Mariam Rashidi huyu.
Mdogo sana mzee, una kitimu.
Ila mjanja, sawa, ndio ninavyotakiwa sababu na sita.
Watoto ngapi? Hongera bwana, si haba.
Watoto sita, baba mmoja mama mmoja, tofauti na wasanii wengine wanakuwa kila mtoto na mama yake na nini, sio vizuri. Mimi mtoto sita, baba mmoja mama mmoja. Sina mtoto wa nje.
Na watoto wa kike ngapi na wa kiume ngapi?
Wa kike watano, wa kiume mmoja.
Una jemedari moja tu.
Jemedari mmoja mwanajeshi.
Huwezi kuongeza wa kiume mmoja?
Kutokana na maisha na hapa nilipofikia na umri nilionao inatosha sana, wanatosha sana hao. Na maana nina mama zangu na baba. Sina shida, wananipikia chakula, mzee naye kama kawaida.
Kingwendu, mara mwisho umeonana lini na rafiki yako Bambo? Mara mwisho umeonana lini na rafiki yako Bambo?
Mara mwisho Bambo tulikuwa naye Jumatano iliyopita. Leo Jumaa ngapi? Leo Jumatano hii.
Leo Ijumaa.
Nilikuwa naye pale EFM.
Okay.
Tulikuwa tunamhoji pale kuhusu maisha yake na nini kama ulisikiliza. Kwenye kazi yangu pale. EFM tukamuita Bambo, tulikuwa tunamhoji pale fresh tu. Mara mwisho nilikuwa naye Jumatano Bambo.
Sasa kwa nini Bambo bana naye ana smartphone bwana, anatuangusha bwana?
Smartphone anayo.
Instagram mara mwisho wameposti mwaka juzi 2018.
Iliharibika ile smartphone lakini ana mpango kununua nyingine. Si unajua maisha ndugu yangu. Tusiongee sana. Ile iliharibika iko kwa fundi. Lakini ana simu ya kawaida, masiala anapata kama kawaida. Naona bwana, lakini ana mpango tena kutafuta smartphone nyingine. Haina tatizo. Mambo ataenda vizuri tu. Mambo mdogo mdogo. Sio na haraka bwana, kama demu nashobokea something what is this? Corona hii mwanangu.
Bwana, sasa tupe kwanza ile sura ya kazi, ile sura ya kazi na Kingwendu anapokuwa kazini pale.
Okay. Ila kwa kweli. Bwana mwanangu, nikwambie ukweli kabisa. East Africa ama sisi wa Tanzania, hakuna mtu yote asiyojua haja kubwa ni starehe. Mwanangu, haja kubwa ni starehe. Ukiwa chooni lazima utabasamu huku unawaza maisha kwa raha zako. Tena chooni unataka uwe peke yako kimya, hakuna kampani. Ukiona mke wangu, twende chooni ukanipea kampani, nenda kunisaidia. We atakusha steam, huwezi kupata steam kunisaidia. Unataka wewe peke yako. Bafuni kama bafuni no problem bwana. Mkeo anaweza kusugua mgongoni kwa sababu mikono ikutane mgongoni. Unaona bwana? Akazo, lakini sio haja kubwa wewe. Haja kubwa la duniani. Unataka uwe kimya sababu na harufu mbaya ya choo ndio inakupasia kufikiria maisha kwa raha zako. Usiteme mate chooni vibaya, utapata tosesi ama mafindofindo.
Habari ndio hiyo. Heno heno. Ila kwa kweli tena haja kubwa kama choo chako kipo karibu na barabara. Yaani barabara za Uswahilini zile. Mtu akipita afu choo chenyewe kiko passport size. Mtu akipita lazima ujihami mwanamume. Kwamba uko chooni, kama chooni kuna mtu. Ushasikia kwamba kuna mshindo watu wanapita pita. Wasije wakachapuka kojo afu wakakufumania kule unapata la duniani. Haja kubwa ni starehe ndugu yangu bwana. Lazima utabasamu. Hata kama ukigombana na mke wako, solution inapatikana chooni. Unawaza kimya, si nimpe talaka huku nashusha mabomu. Si nimsamee, mabomu nashuka utupu sambamba na harufu mbaya. Ila kwa kweli sasa umekula maharage ya jana. Mama yangu, hiyo siri yako. Atakuja kugundua siri mtu mwingine atakayeingia chooni baada ya kutoka wewe ndo aseme, mbona carbon dioxide imezidi. Heno heno senti. Ngwendu lile mbunge mtarajiwa mwaka usiojulikana. Si mwaka gani nitakuwa mbunge, yote maisha. Usiogope. Mimi ndo mkombozi wako. Bonge la HB. Kingwendu ana sura mbaya. Kingwendu mbaya. Kingwendu kazeeka, nimezeeka. Nipe dada yako ole maisha bwege. Wewe mweu nini? Ila kwa kweli. Asante. Mzee wala duniani. Comedian from Tanzania and East Africa. Hello hello. Wengine wote copy. Na wale wenu nyinyi mnaoniibia akaunti zangu huko mnajifanya nini kina Kingwendu. Hakuna, ukinitafuta kwenye Instagram unanipata Kingwendu OG. Andika tu Kingwendu OG unanisoma kwenye Instagram. Kwenye WhatsApp kama kawaida. Facebook mule mule. Hello hello, niko vizuri kwenye mitandao. Sema kwenye YouTube no problem, nitajipanga bado kidogo, bado kuna vibaka kule wanajibaiba. Sasa wacha tumie zile za zamani, hizi mpya mpya, naingia mwenyewe kwa raha zangu. Is very bogus of your life. Pumbavu.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.